Shime ikhwani, tuisome Qur'ani.
Sasa tunaingia katika tafsiri ya aya hii ya ikhwan. Tushajua maana ya iqamati salah, tushajua maana ya ita'i zakah. Tumebainisha maneno haya katika aya ya kwanza kabisa ya suratul Baqara, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tumebainisha maneno haya katika zile aya za nyuma zilizopita. Sasa tunasonga mbele ya ikhwan. Aya inayofuata mbele baada ya waqimu salata wa atu zakah, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wama tuqaddimu li anfusikum min khair tajiduhu inda Allah. Maana yake kwa lugha ya Kiswahili, tarjama yake au tafsiri yake, na chochote ambacho mnachokitanguliza kwa nafsi zenu kumtangulizia Allah subhanahu wa ta'ala, min khairin tajiduhu inda Allah, mtakwenda kukuta jambo hilo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Katika aya hii ayuha alikhwa, tunasimama hapa kwa masala mawili. Masala ya kwanza, hili tamko la khair lililokuja katika aya hii, wama tuqaddimu li anfusikum min khair. Khair, wanazuoni wa lugha na tafsir wanatuambia tamko la khair limekuja katika Qur'ani tukufu, limetumika kwa maana mbalimbali. Kwa faida yetu sisi Waislamu, ili tupate kufaidika na maneno hayo walioyataja wanazuoni katika vitabu vyao vya tafsir na vitabu vingine, tutukue baadhi ya maana ya khair iliyokuja ndani ya Qur'ani tukufu, kisha tuje katika aya hii tuangalie hii khair katika aya hii imekuja kwa maana gani. Ndio maana mtaona kwamba mimi sikuitafsiri, ili tupate tafsiri yake baada ya kuzungumza maneno haya. Maana ya kwanza ya khair ya ikhwan, wanasema wanazuoni wa tafsiri na wanazuoni wa lugha, wanasema al-ma'na al-awwal li kalimati al-khair au li lafdh al-khair al-warid fi al-Qur'an al-Karim bimaana al-mal. Maana ya kwanza ya khair kama ilivyotumika ndani ya Qur'ani tukufu, maana yake ya kwanza ni mali. Kwa hivyo wakati mwingine unapoona khair ndani ya Qur'ani tukufu, si aya zote, lakini baadhi ya aya ndani ya Qur'ani iliyotumika ndani yake tamko la khair, basi jua kwamba imekuja kwa maana ya mali. Al-khair bimaana al-mal. Wanapiga mifano wa baadhi ya aya hizo. Allah tabaraka wa taala anasema katika hii sura al-Baqara, kutiba alaykum idha hadara ahadakumul maut in taraka khaira alwasiyatu lilwalidaini walaqrabin. Ukichanganya maneno haya mawili unaweka nun, in taraka khairan alwasiyatu lilwalidaini walaqrabin. Kutiba alaykum idha hadara ahadakumul maut, imefaradhishwa na imepitishwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu ya kwamba pindi mmoja wapo anapofikwa na mauti, yale mauti yanapomjilia pale wakati ule, in taraka khaira, iwapo amewacha khaira. Ma maana khaira huna? Malan. Ikiwa amewacha mali basi aweke wasia. Wasia anawekea nani? Anawekea alwalidain, wazee wake wawili, wal aqrabin, na wale watu wa karibu. Taban aya hii ilishuka kabla ya ile kuja sunna ambayo baadaye ilifanya nasakh ya hukumu hii katika Qur'ani tukufu. Tulizungumza masala ya nasakh kule nyuma. Sasa kuna nasakh ya aya kwa aya na kuna nasakh ya sunna kwa Qur'an. Nasakh al-Qur'ani bil-Qur'an, kisha kuna nasakh sunna bil-Qur'an. Maneno haya hatukuingia huko ndani ya ikhwan katika maneno ya mambo ya usul, ili tusiwapeleke mbali sana. Tulisimama kidogo tukazungumza aujuhi nasakh fi al-Qur'an al-Karim, lakini huko hatukufika kwa sababu tusiwapeleke mbali sana. Lakini kuna nasakh kadhalika wakati mwingine inakuja nasakh sunna, nasakh al-Qur'ani bi-sunna, nasakh al-Qur'ani bisunna, yani hukumu ya Qur'ani inafutwa kwa sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam. Ingawa swala hili baadhi ya wanazuoni wengine wakalipinga, wakasema la, Qur'ani iko juu na sunna iko chini ya Qur'ani. Sasa vipi ile iliyoko chini itafuta hukumu ile iliyoko juu? Pia haya ni masala khilafia, lakini si wakati wake leo. Lakini tushike ile kauli ambayo inayotegemeka na wanazuoni wa usul ya kwamba sunna inafuta hukumu ya Qur'an. Na dalili au ushahidi wa maneno haya wanazuoni wanasema ni alwuqu', limetokea.
Si masala ya kwamba itawezekana au haiwezekani, limetokea tayari. Sababu tayari imekuja sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam pindi aliposema la wasiyata liwarith. La wasiyata liwarith, hakuna wasia kwa anayerithi. Aya hii inamrithisha wazee wawili wapewe wasia. Na wazee wawili baba na mama wanarithi. Na sunna inatuambia la wasiyata liwarith. Kwa hivyo tukajua kutokamana na sunna kwamba hukumu ya aya hii ikafutwa baada ya kuja sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo aya hii ni kabla ya nasakh, kwamba mtu anaandika wasia wa mali yake ikiwa ana mali, kumwandikia wasia babake na mamake na wale watu wake wa karibu. Mahallu shahidi ya ikhwan min hadhihi al-aya kalimat khaira. Khairan jaat fi hadhihi al-aya bimaana al-mal. Na aya zingine nyingi wanazuoni wanapiga mifano yake. Wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tudhlamun. Min khair ay min mal. Wa innahu lihubbil khairi lashadid ay lihubbil mal lashadid. Aya zote hizi zimekuja kwa maana ya kwamba khair maana yake ni mal. Hiyo ni maana ya kwanza. Kwa hivyo kuna aya kadha wa kadha nyingi ndani ya Qur'an na hata katika sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam utaona wakati mwingine limekuja tamko la khaira au khair, kumbe maana yake ni mali. Wewe waona ni khair, ukasema wa innahu lihubbil khairi lashadid, na mwanadamu kwa kupenda khairi ni mwingi mno wa kupenda khairi. La, wa innahu lihubbil khairi ay lihubbil mal lashadid, apenda mno mali. Mwanadamu apenda mno mali, sio apenda mno khairi. Wanaopenda mno khairi ni wanadamu wachache. Wachache wanaopenda mno khairi, lakini mno ni wale wanaopenda mali. Watuhibbuna almala hubban jamma. المعنى الثاني للفظ الخير في القرآن الكريم، wanasema inakuja maana ya pili ya khair ndani ya Qur'ani bimaana al-iman, kwa maana ya iman. Khair maana yake iman. Min hadhihi al-ayat قول الحق سبحانه وتعالى ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. Nyuma yake inna sharra ad-dawab 'inda Allahi as-summu al-bukmu alladhina la ya'qilun. Viumbe viovu kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, man hum? As-summ al-bukm, ni yule kiziwi ambaye hasikii haki, ni yule bubu ambaye haelewi haki wala hatoi haki wala haizungumzi haki. Alladhina la ya'qilun, ambao hawaelewi wala hawafahamu mambo ya kweli na mambo ya haki, wala hawataki kuijua haki iko wapi. Hadha huwa as-summ al-bukm alladhina la ya'qilun. Walau alima Allahu fihim khaira, ay law alima Allahu fihim madha? Imanan wa ikhlasa. Allah subhanahu wa ta'ala kwamba lao watu hawa wangalikuwa wana iman na wangalikuwa wana ikhlas, la asma'ahum, basi angalifanya wakasikia haki iko wapi, au wakaisikia ile haki na wakaifahamu pindi inapozungumzwa. Lakini haki wanaisikia hawaelewi, kwa sababu madha? Sum. Wa minhum man yastami'una ilayk afa anta tusmi'u as-summa walau kanu la ya'qilun wa minhum man yanzuru ilayk afa anta tahdi al-umya walau kanu la yubsirun. Sasa kuna watu ambao wanaona waona lakinnahum la yubsiruna al-haq, na kuna watu ambao wanasikia lakinnahum la yasma'una al-haq. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala adala an lafdhi la yasma'un akasema la ya'qilun. فوضع السمع، فوضع العقل مكان السمع لأنه هو المراد، هو المراد. أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. Kwa hivyo hii ndio maana ya kwanza, aya mfano wa kwanza ambayo imekuja ndani yake khair bi maana al-iman. Wala sio hiyo peke yake. Ukienda katika sura al-Anfal kadhalika kuna aya nyingine pale katika sura al-Anfal. Ya ayuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lamillahu fi qulubikum khaira yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum. In ya'lamillahu fi qulubikum khaira ay in ya'lamillahu fi qulubikum imana. Wazi hiyo ikhwan? Kwa hivyo hiyo ni maana ya pili ya tamko la khair fi al-Qur'an al-Karim.
المعنى الثالث للفظ خير في القرآن الكريم بمعنى أفضل، بمعنى أفضل، bora zaidi. من ذلك قول الحق سبحانه وتعالى: وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ما معنى وأنت خير الراحمين؟ أي وأنت أفضل الراحمين. الله تبارك وتعالى سبحانه جل جلاله. وهو خير الحاكمين. Nini maana وهو خير الحاكمين؟ أي هو أفضل الحاكمين. Yeye ndiye bora zaidi wa wale wanaotoa hukumu, wale wanaohukumu. Yeye ndiye bora zaidi ya wale wanaorehemu, Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo khair bimaana afdal. Firaun alipokuwa anajigamba, alipokataa haki aliyokuja nayo Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, katika baadhi ya zile hoja alizozijenga za batil Firaun, katika kule kuikataa ile haki alladhi jaa bihi Musa alayhi salam, madha qala? قال كما في سورة الزخرف: أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين. أم أنا خير، أي أم أنا أفضل من هذا الذي هو مهين. Mimi bora kuliko huyu ambaye ni mtoevu, wala yakadu yubin. Mtoevu ni mtu ambaye hawezi hata kubainisha maneno anayozungumza. Nyinyi mnajua kwamba Musa alayhi salam alikuwa na mtihani kidogo wa kule kuzungumza kwake. Kidogo kidogo alikuwa na uzito wa kuzungumza, mpaka akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Katika sura nyingine akamwambia Allah tabaraka wa taala, wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i rid'an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Wanazuoni wanatuambia angalia i'tiraf, al-i'tiraf bil haqq inda Musa alayhi salam, ma'a annahu afdal daraja min Harun, lakini ile kwamba daraja yake iko juu juu ya Harun haikumfanya yeye kukataa na kukubali kwamba alikuwa na udhaifu fulani, na kwamba kuna mwenzake ambaye alikuwa na jambo ambalo yeye alikuwa ni bora zaidi katika lile jambo ambalo Musa alayhi salam hakuwa mzuri nalo. Vipi? Kaifa dhalik? Musa hakuwa fasaha kuzungumza. Alladhi u'tiya al-fasaha fi al-kalam man huwa? Harun. Hal i'tarafa bidhalika Musa alayhi salam au la? I'tarafa bidhalika. Maneno haya tuliwahi kuzungumza wakati mwingine katika zile darasa za hadith kule, al-i'tiraf bil haqq inda ahli, mtu kukubali haki na ile haki kuiregesha kwa wale watu wake, wa in kana adna minka daraja wa in kana adna minka manzila, lakini iregeshe ile haki kwake na uikubali kwamba fulani ni bora kuliko mimi katika swala hili na swala hili na swala hili, fulani bora. Hii ndio aliyofanya Musa alayhi salam. Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan, afsah minni lisan. Sasa Firaun akatumia jambo hili katika advantage yake kumshambulia Musa alayhi salam, akasema am ana khair min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin, ambaye hawezi hata kubainisha maneno anayozungumza. Yani anamkusudia Musa alayhi salam. Ati hiyo ndio ikawa sababu ya yeye kuregesha ile haki. Mahallu shahidi ya ikhwan ni am ana khair, ay am ana afdal min hadha huwa alladhi mahin wala yakadu yubin. Na bila shaka maneno haya yote aliyozungumza ya batil, Allah subhanahu wa ta'ala alimpatiliza na kumwadhibu kwa haya aliyoyasema na kuyafanya. المعنى الرابع لكلمة خير في القرآن الكريم أو كما جاء في القرآن الكريم بمعنى العافية. خير inakuja wakati mwingine kwa maana ya afya. Mnajua maana ya afya ya ikhwan? Afya ni kinyume cha adhur. Tuna neno dhur au dharra, kinyume chake ni sarra, au adhur kinyume chake ni afya. Nas'alu Allah tabaraka wa ta'ala al-afia. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi al-Qur'an al-Karim, wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu wa in yuridka bikhairin fala radda lifadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi. Wa in yuridka bikhair ay wa in yuridka bi'afiya, maana ndio kinyume cha dhur. In yamsaska Allahu bidhurrin Fala kashifa lahu illa hu. Ukipatwa na madhara hakuna anayeweza kuondoa madhara yale illa man illa hu, Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ukifika na madhara, ila man tarji, ila man tad'u, Allah tabaraka wa taala. La nad'u ghayra siwa Allah. Wa in yuridka bi khair, ay wa in yuridka bi'afiya, li'annahu huwa ضد ماذا؟ ضد الضر. المعنى الخامس لكلمة الخير في القرآن الكريم، معنى يتانو يا خير يا إخوان katika Qur'an بمعنى الأجر. الأجر malipo, thawab. Allah tabaraka wa taala يقول في سورة الحج: والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير، أي لكم فيها أجر. لكم فيها أجر. Hawa ngamia ambao tunawachinja min bahimatil an'am mimma sakhara Allah tabaraka wa taala liibadihi, hawa ngamia tunawachinja, Allah subhanahu wa ta'ala anasema lakum fiha khair, ay lakum fiha ajr, wakati tunapowachinja. Kwa hivyo khair huna fi al-aya bimaana ajr. المعنى السادس والأخير، maana ya sita ya khair katika Qur'ani tukufu ya ikhwan, bimaana adh-dhafr wal-ghanima, ni kwa maana ya kushinda na maana ya ghanima, ngawira zile ambazo watu wanazipata katika vita na ushindi katika vita. Hadha maana khair. Jaa fi al-Qur'an al-Karim kama fi surati al-Ahzab, يقول الحق سبحانه وتعالى: ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال. رد الله الذين كفروا بغيظهم. الله سبحانه وتعالى في غزوة الأحزاب، غزوة الخندق، الله تبارك وتعالى ndiye akatukua akawanusuru waislamu. Katika nusra yake ya waislamu ni kwamba aliwarudisha al-kufar wa a'da'u al-islam wa a'da'u ar-risala wa a'da'u al-muslimina wal-mu'minin, akawarudisha bighaidhihim, kwa chuki zao walizokuwa nazo dhidi ya waislamu. Lam yanalu khaira, hawakupata ushindi wala hawakupata ghanima yote waliokuwa wanaitaraji. Wakafa Allahu almu'minina alqital, na Allah subhanahu wa ta'ala akawatosheleza waislamu na kutopigana. Akaleta ushindi wake, akaleta upepo, akaleta kila aina ya njia ambayo ikawafanya wale makafiri wenyewe wakaweza kuondoka pale, wakashindwa kupigana dhidi ya waumini. Kwa hivyo hadhihi ayuha alikhwa min maani alkhair alwarida fi alquran alkarim, ni katika ile maana ya khairi kama ilivyokuja katika Qur'ani tukufu. Baadhi ya wanazuoni wengine wakazifikisha mpaka 7, wengine 8, lakini ahamul maani ni hizi sita. Zingine zinazozidi huwa kawaida zinazunguka katika hizi maana sita ambazo tumezitaja. Sasa turudi katika aya 110 ya ikhwan, tufasiri neno khair katika aya hii ya 110. Faman yufassir lana kalimata alkhair kama jaat fi hadhihi alaya, wama tuqaddimu li anfusikum min khair. Idhan ma maana alkhair fi alaya Ahmad? Al-ajr. Haya, kwa hivyo huyu ndugu yetu hapa al-akhi al-karim atuambia wama tuqaddimu min li anfusikum min ajr tajiduhu inda Allah. Unaona, naona ndugu zangu wengine hapa wanafanya hivi, yani hawakubaliani na maana hiyo, haikuenda, haikukaa sawa sawa. Haya, nyinyi mtanipa, mimi nitazipokea, alafu mimi nitampa ndugu yangu hapa Zain al-Abidin, ndiye atakuwa hakimu, yeye atasema ipi ndio sawa na ipi ndio sio sawa. Haya, huwa alladhi yurajjih. Naam. Naam akhi karim, kule nyuma. Naam. Almal. Haya, nani anayezungumza? Hebu nyosha mkono. Yuko hapa. Na wewe jawabu yako ni hii. Nafsi shay. Haya, ustadh pale pamoja na ndugu yetu hapa mtoto wa Sheikh Nasr huyu asema ni almal. Kwa hivyo hili ni la pili. Athalith. Almal. Iman. Haya, Ibrahim hapa asema ni iman. Wama tuqaddimu li anfusikum min imani tajiduhu inda Allah. Wama tuqaddimu li anfusikum min ajrin tajiduhu inda Allah. Wama tuqaddimu li anfusikum min mal tajiduhu inda Allah. Haya maana ya nne. Tunaendelea. Nafikiri tutamaliza zote sita. Naam. Haya, Abu Muadh wewe uko na kina nani? Katika ipi katika hizi kauli tatu mpaka hapa? Mal. Haya, Abu Muadh pia yuko na mali. Man akhar? Naam. Mal. Ataka nyingine isiyokuwa mali. Kama kuna nyingine isiyokuwa mali munipe.
Alafu tumpe hapa Ustadh Zainul Abidin al-akh afanye tarjih. نعم شيخ الكريم زين العابدين، هاي ما هو الجواب الصحيح من هذه الأجوبة الثلاث؟ المال. أحسنت، بارك الله فيك. الترجيح ishatoka kwa Sheikh Zainul Abidin. Kwa hivyo zile jawabu ya kwanza Sheikh ashasema wrong ya kwanza, na jawabu ya pili ya iman ya Sheikh Ibrahim kadhalika khata. الجواب الصحيح خير مال. Haya, tukitabiri tumpe zawadi Sheikh Zainul Abidin. Naam, tumpe zawadi huyu na watashirikiana. Wataka dua peke yake. Wewe peke yake, yule ataka zawadi pamoja na dua. Wewe utakupa dua na yule utampa dua na zawadi. Naam, ahsante. Barakallahu fik. طيب نواصل يا إخوان. فالله تبارك وتعالى في هذه الآية يبين أن ما يقدمه الإنسان من خير أي من مال يجده عند الله تبارك وتعالى يوم القيامة. Aya hii أيها الإخوة imekuja hivi hivi katika Qur'ani tukufu pahala pengine. Wapi na ni aya ipi? Tupe mkono upate zawadi. Wewe utaonea maana wewe ni hafidh. Naam, naam ya Sheikh. Naam, تفضل. سورة المزمل ما هي الآية؟ هو خيرا وأعظم أجرا. هاي wapi yule muadhin? Hebu andika majina. Majina hawa wanaoka. Makituletee zawadi. Utapeana jina lako hapa kwa muadhin. Darasa qadim inshallah na'tik bi hadiya inshallah. Naam, asante. Barakallahu fik. Haya. Swali lingine ambalo si la hifdhi ndio tutakuuliza. Wewe utawaonea hao. Barakallahu fik. Jazakallahu khair.
Ya shime ikhwani, tuisome